Ufunuo sura ile ya 3 na ule mstari wa 20, maandiko yanasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Huyu ni Mungu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Ana uwezo wa kuingia, lakini Mungu hataki aingie tu kwa mtu. Mungu hataki aende tu kwa mtu kama jambazi. No. Huwa anakuja by sign. Huwa anakuja kwa ishara. Rapasakaribu shata. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama nakuja kwenye malango yako naonesha ishara. Tazama nasimama kwenye malango yako, yawe ya kazi, yawe ya ndoa, yawe ya biashara, nabisha kwanza. Alafu anaendelea anasema, mtu akisikia sauti yangu, mtu akisikia sauti yangu, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Mtu akasikia sauti, asisikie tu sauti akakaa kimya, akasikia sauti akaenda akafungua mlango, anasema nitaingia, nitaingia ndani yake. Musa alipoiona ishara hakuishia kuikodolea macho, ikabidi aongeze namna ya kuikodolea macho. Alipoikodolea macho sana, akaamua ageuke. Kugeuka ni kureact towards. Kugeuka maana yake ni kukiinukia kitu na kukiendea, kukiinukia kitu na kukiendea. Alipoiona ile ishara akainuka akaiendea. Mungu alipomwona anaiendea akasema, safi, umeshafaulu, niko hapa, sikia 1 2 3. Anasema tazama nasimama mlangoni. Mungu anaweza akaja katika malango yako kwa njia ya ishara, akawa anaonesha ishara fulani, alafu akanyamaza. Ni kama vile anagonga hodi, anakuangalia wewe unaitikieje. Kama utakaa kimya, kama utaona ni jambo la kawaida, naye anakaa kimya. Mungu huwa hatufosi. Hata ukija hapa kanisani, wewe tu ndio unaamua. Hata pale ambapo unanisikia sehemu yote ile, wewe huwa ndio unaweza ukaamua umtake Mungu au usimtake Mungu, upokee vya Mungu au usipokee vya Mungu. Lakini muda mwingi ni kuambia, hata leo Mungu yuko kwenye malango yako. Hata asubuhi ya leo, hata muda huu ambao yamkini unanisikia, maana yamkini mwingine hautasikia asubuhi, Mungu yuko malangoni pako, haachi kupiga hodi, anaendelea kupiga hodi. Listen, Mungu hajawahi kutaka wakati wowote tupatwe na mabaya. No, hajawahi kutaka kila wakati, na ndio maana anawatumikisha hata watumishi wake. Narudia tena, ndio maana anawatumikisha hata watumishi wake. Naposema anawatumikisha, Paulo anasema kuihubiri Injili, yaani anasema kuihubiri Injili ni sharti. Ndio napozungumza, ndio ninachomaanisha kutumikisha, kwamba huwa hatufanyi wakati mwingine maombi kwa sababu tunapenda. Hatukuombei nyakati nyingi eti kwa sababu tunapenda kukuombea. Na ndio maana hata mtu yoyote, hata mtumishi wa Mungu yoyote, wala asijisifu. Hata na mimi siwezi kujisifu kwa kukuombea wewe, kwa sababu ni sharti kukuombea wewe. Nisipotaka kukuombea basi maana yake najitoa kwenye utumishi. Kuna nyakati nimewahi kuongea na nikamwambia mtu mmoja, nikasema ila yangekuwa mapenzi yangu nisingekuombea, ila una bahati na neema ya Mungu ulio nayo. Kuna wakati unaona Mungu anakutumikisha, you pray for a people, unamwombea mtu hata kama hutaki kumwombea unamwombea. Huo ndio upekee wa Mungu. Hutaki kumwombea unamwombea.
Kumwombea unafanya nini? Unamwombea. Kama Mungu anaweza akaingia hiyo gharama kuweka mzigo kwa watumishi wakuombee hata kama haudeserve kuombewa, maanake uelewe kwamba Mungu kila siku yuko kwa ajili ya mema kwa habari ya maisha yako. Mungu kila siku yupo kwa ajili ya mema kwa ajili ya maisha yako. Kila siku, hata leo hii, hata muda huu, hata saa hii, hata dakika hii, hata sekunde hizi, anakuwazia mema isivyo kawaida, na hakuna mwingine yoyote anaweza kukuwazia mema zaidi ya Mungu. Mchumba, mke, nani? Hamna. Ndio maana unaona hata wengine wanauana huko. Yuko peke yake, mwanaume mmoja peke yake anakuwazia mema kila itwapo leo. Hata mchungaji wako, hata asipotaka kukuwazia mema, yeye anakuwazia mema. Hata askofu wako asipotaka kukuwazia mema, yeye anakuwazia mema. Hata mtume wako asipotaka kukuwazia mema, yupo aliyeitoa damu yake ya thamani ya pekee kwa ajili ya kila kiumbe kisije kikapotea. Na ndio maana hata leo asubuhi ya leo anapiga hodi. Mungu anapiga hodi kwenye moyo wako. Hataki ukae, upitwe au dakwe, uzame na magumu. Katapa anasema mjapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mjapopita, tutapita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutakaa, tutapita. Mabaya yanaweza katokea kwenye maisha yako, lakini neno la Mungu lipo lililohakikishwa. Maandiko yanasema mambo mengine yote yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Kama tunapita, ujue tutapita kwenye magumu, tutapita, hatutakaa. Kama adui amekuwekea kiti kwenye kao lolote la ubaya, kwa jina la Yesu hicho kiti kipasuke. Kama adui amekuwekea ubaya kwenye kao lolote, amekuketisha kwenye kiti cha uovu, kwenye kiti cha uharibifu kwa namna yote, hicho kiti kipasuke. Sema kipasuke hicho kiti. Sema kipasuke hicho kiti. Sema kipasuke hicho kiti. Sema kipasuke hicho kiti. Kuna watu wengine wameketishwa kwenye kiti cha uharibifu. Listen, nisikilize. Mungu ndiye anagonga kwenye malango yako. Mungu ndiye anagonga hodi this morning. Anagonga hodi ya kwamba hata hapo napo unapita. Hata hapo napo unapita. Na hii ndio ishara. Na hii ndio ishara. Unaigeukeje hiyo ishara? Musa alipoona kile kijiti kinawaka, ikabidi atoe macho. Hakuishia tu kutoa macho, akaikigeukia. Na wewe geukia maneno haya unayoyasikia siku ya leo. Yamebeba uzima, yamebeba ukombozi, yamebeba uponyaji, yamebeba jambo jipya kuzaliwa kwenye maisha yako, na linakwenda kuzaliwa sasa. Haleluya. Oh, anasema tazama, nabisha hodi mlangoni. Mtu, sio watu. Ukitaka kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho, usiwe unaenda kwa kufuata mkumbo wa watu. Maandiko yanasema mtu. Maandiko yanasema nani? Mtu, sio watu. Sio watu. Mtu. Sirudi lile andiko la Kutoka 35 nadhani kuanzia mstari wa 26. Anazungumza kitu kizuri sana pale. Mungu aliwataka au alilitaka taifa la Israeli watoe sadaka. Maandiko yanaonesha kila mtu alileta matoleo sawa sawa na alivyosikia. Maana yake nini? Yaani kila mtu anapata matokeo ya kiroho, kila mtu anapata matokeo ya kimungu sawa sawa na kila mtu alivyosikia. Yaani hapa hatuwezi kupata matokeo ya kiroho sawa sawa, haiwezekani. Kila mtu atapata kutokana na urefu wa kamba yake, kutokana na namna alivyogeukia kijiti. Kuna wengine watakigeukia kidogo, wengine watakigeukia sana, wengine watakisogelea kabisa, wengine watakisogelea kwa mbali. Haleluya. Lakini ni rai yangu na shauku iliyo ndani ya moyo wangu, Nataka kila mtu asipitwe na maneno haya ambayo Mungu anagonga hodi akiwa katika hali ya kwamba leo lazima aingie. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu jambo hilo la kutambua ishara wakati mwingine linakuwa si jepesi sana, na ndio maana Mungu amewaandaa watumishi wake ili wakusaidie kukuongezea maarifa ili ufanikiwe kwenye kurespond hizo ishara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana leo nakufundisha ili nikuhamasishe. Leo Mungu anazungumza na wewe ili usije ukashindwa kuitikia ishara ambazo zimebeba baraka zako, ambazo zimebeba muujiza wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana nimekuambia mpaka leo kuna watu wengine na mpo hapa na wengine mpo mbali. Yesu yuko kwenye malango yenu ya vitu mnavyoviomba, ila hamjaamua tu, na sio hamjaamua, wakati mwingine mmeshindwa kujua ni Yesu anayegonga hodi, kwa sababu mmeshindwa kuijua hiyo ishara. Sio tu kuijua na kuiitikia. Kwa hiyo mmemfanya Yesu aendelee kukaa kwenye malango yako. Anataka akusaidie, lakini anashindwa namna ya kukusaidia, kwa sababu kuna namna Mungu amejifunga kwenye kanuni zake. Kuna namna Mungu amejifunga kwenye kanuni zake. Sema kuna namna Mungu amejifunga kwenye kanuni zake. Sintasoma maandiko haya, lakini unaweza ukaandika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Alafu unaruka unaenda mstari wa 8 mpaka wa 10. Samueli wa kwanza 3:3 na Samueli hiyo ya wa kwanza 3, sasa mstari wa 8 mpaka wa 10. Ni historia ambayo nadhani everybody anaifahamu. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Samueli. Alikuwa ni mtu aliyekuwa analala madhabahuni. Mungu akapendezwa na hiyo hali aliyokuwa nayo. Mistari inayoendelea pale, Mungu akawa anaenda kutaka kuongea na Samueli. Akamtokea akiwa katika malango yake hayo ya kumngoja Bwana hekaluni madhabahuni. Alipomwendea mara ya kwanza, Biblia inasema kwamba alipoita Mungu, Samueli akaenda kwa Eli. Akaenda mara ya pili hivyo hivyo. Alipoenda mara ya tatu, mstari sasa huo wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema kwamba Eli akajua kwamba hapana, anayemuita ni nani? Anayemuita ni Mungu. Ikabidi akae naye amfundishe. Alichokuwa anamfundisha, alikuwa anamfundisha kitu gani? Alikuwa anamfundisha namna ya kuitikia ishara. Alikuwa anamfundisha namna ya kuitikia nini? Ishara. Maana yake alikuwa hajui namna ya kuitikia nini. Kama ambavyo yamkini pia na sisi kwenye maeneo mbalimbali tumeshindwa kupokea vitu fulani kwa sababu tumeshindwa kuitikia ishara. Na wakati mwingine labda hatujui namna ya kuitikia ishara za kiungu. Unaweza ukajua kuitikia ishara lakini usijue namna ya kuitikia. Ukazijua ishara za Mungu lakini ukashindwa kujua namna ya kuziitikia. Ukajua ni kweli hii ni sauti ya Mungu lakini ukashindwa namna ya kuipokea na kuitendea kazi hiyo sauti ya Mungu. Umenielewa? Na ndio maana angalia kwa habari ya Farao, angalia kwa habari ya Nebukadnezar. Hawakutaka tu Danieli na Yusufu watafsirie ndoto, kwa sababu swala la kupewa maana ya kitu ni tofauti na kupewa namna ya kutendea kazi hiyo maana ambayo umeipata. Unaweza ukapewa maana ya ndoto, lakini kama umeshindwa kufundishwa vizuri namna ya kuitikia hiyo maana, utabaki unaendelea kukaa jangwani wakati Mungu alishakutoa jangwani. Utabaki kuendelea kukaa gerezani wakati Mungu alishakutoa gerezani. Kuna watu Mungu anawashangaa, Ameenda kwenye magereza waliokuwa wamefungwa na amewafungua, lakini wao wameshindwa kuitikia. Listen, malaika alipoenda kwa kina Petro gerezani alifanya nini? Maandiko yanasema akafanya nini? Akamwambia Petro jifungua, akajifungua. Baadaye akasema Petro nifuate. Unaoneje kama Petro asingetii kumfuata? Angeendelea kubaki pale pale. Angeendelea kubaki. Kwa Mungu anaweza akakufungua kwenye kifungo fulani, lakini wewe ukashindwa kuitikia namna ya kutoka kwenye kile kifungo, ukawa unafikiri maombi yote uliyoombewa hakuna chochote kilichofanyika. Kumbe shida iko kwako mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ishara zitakusaidia. Ishara zitakusaidia kujua Mungu yuko wapi. Mungu alipokuwa anaonesha kile kijiti kilichokuwa kikiwaka moto lakini hakiteketei, Mungu alikuwa anataka a draw tension. Mungu alikuwa anataka a draw tension kwa Musa ya kwamba nipo hapa. Sasa mtu ambaye hajui ishara za kiungu, hata mahali ambapo pana Mungu hawezi kujua hapo pana Mungu. Hata mahali ambapo anatakiwa achangamkie kutoa hawezi kujua kuwa haya ni majira ya kuchangamkia kutoa. Kwa nini? Kwa sababu hajui ishara na hajui kurespondi ishara. Nimekuambia unaweza ukaelewa pia ishara, lakini ukashindwa namna ya kurespondi kuziendea hizo ishara. Musa alipoona ya kwamba hiki ni kijiti, akakiendea, akageuka. Alipogeuka ndio Mungu akaanza kuongea naye. Unapofanikiwa kuitambua ishara na ukaigeukia, ukaiendea, Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Mungu anaanza kuponya ugonjwa wako. Mungu anaanza kukutoa kwenye mahangaiko. Mungu anaanza kukutoa kwenye shida mbalimbali. Lakini lazima uelewe ishara zinasaidia au zinaweza zikakusaidia kujua Mungu yuko wapi na anafanya nini kwenye hilo eneo husika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kushindwa kujua ishara. Kuna wakati Mungu anashuka ili akuponye kwenye matoleo, ili akuponye kwenye sadaka. Kama utashindwa kujua ya kwamba haya matoleo ni Mungu ameshuka. Listen, Mungu hajawahi kuwa na uhitaji wa hela. Mungu hajawahi kuwa na uhitaji wa hela. Hajawahi kuwa na uhitaji wa hela. Kwa mahela ya nini mbinguni sasa? Mahela ya nini mbinguni? Yaani Mungu mahela ya nini? Mungu hajawahi kuwa na uhitaji wa mahela. Ila mara zote sasa watu wagumu nyakati hizi watasema, unajua sasa mtumishi, sasa hivi watu si ndio wanaozihitaji hela, sio Mungu. Okay, turudi kwenye Agano la Kale, labda wenyewe utalielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipowaambia watu watoe sadaka, angalia kilichotokea. Alipowaambia watu watoe sadaka, angalia matokeo yaliyotokea. Sasa wewe pima kati ya yale matokeo na zile sadaka, kipi kikubwa? Matokeo, si ndio hivyo eh? Si umeelewa eh? Kwa kuna kitu Mungu huwa anatafuta kwenye matoleo. Lakini si kwamba Mungu ana shida na fedha zako. Hajawahi kuwa na shida na fedha. Alipotaka kuliponya taifa la Israeli, kuwatoa kwenye mahangaiko ya mapigo ya tauni, anatuma neno kwa nabii. Nabii naye anaenda kwa mfalme. Mfalme anakwenda kutoa sadaka. Tauni ambayo imetesa miaka mitatu inakoma. Fananisha mateso ya kuugua miaka mitatu na sadaka alizozitoa Daudi, zinafanana? Zinafanana. Sasa ishara huwa zinasaidia kujua Mungu yuko wapi. Kuna wakati unamtaka Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna mtu asiyemtaka Mungu hapa. Tena hata ukisema umtaki, kuna siku utakuja umtake. Mungu ni mtakuja. Mungu yeye ni mtakuja. Yaani hata umkimbie. Wewe mkimbie unavyoweza kukimbia. Sema mimi simtaki Mungu, simtaki, simtaki Yesu. Utakiri tu siku moja. Alafu sasa Hata wale wengine mashambenga waliokuwa na kuunga mkono wewe kuto kumkataa Yesu, ile siku nao watakuunga mkono. Bwana nikwambie, mimi napenda siri iliyo kwenye kifo bwana. Yaani pale ndio utamuona Mungu fundi. Hata lile lijitu libonsa lenye kiburi cha namna gani kwenye msiba, wanapoona mwenzao waliyekuwa anaongea naye siku mbili tatu amekata kauli, unamwona yule mtu aliyekuwa anatuna. Mchungaji siku hiyo akiwa anasalisha ameweka mikono hivi mbele, naye yule aliyekuwa mbishi hawezi kusikia mahubiri, hawezi kusikia maonyo Mungu akionya, mwanangu ili acha, lakini ile siku anafyata mkia. Unaona amekuwa mpole. Kuna siri. Mungu yupo. Yupo. Yeye mtakuja. Hata ukimkimbia ipo siku tamkiri. Siku hiyo ukija kuona mimi naondoka duniani, naondoka afu naanza kurusha miguu, ujue mchungaji wenu ameenda jehanamu. Kuja kuona naondoka narusha sana miguu hivi pipe pipe. Wewe unaenda mbinguni unarusha miguu unakataa kwenda kwa nini? Wewe ni bwana nikwambie mbinguni ni kuzuri wewe, kwa baba ni kuzuri wewe. Unatoa mijasho hii. Mbinguni hakuna jasho wewe. Kwa baba ni kuzuri. Simaanishi kwamba niende sasa hivi, sasa hizi bado. Lakini nakwambia kwa baba ni kuzuri. Haleluya. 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 Lijitu linaondoka, linapiga mateke hivi. Amekutana na majitu yaliyokuwa Yesu anasema Mungu hayupo. Sasa amekutana na watu wanakuambia ulikuwa unasema Mungu hayupo, twende kwenye moto. Kwa ndio linaanza lijitu kupisha pisha. Unarusha rusha mateke. Ngoja nikwambie ninyi, kabla hamjamuona mtu amefariki, anakuwa tayari ameshaanza kuondoka. Ndio utaona yale masumbufu anavyoondoka. Huwezi kumkimbia Mungu. Maisha yetu ni Mungu. Mwanadamu huwezi kumtenga na Mungu. Ndio maana Mungu anapoondoa kile kitu chake ndani ya mwanadamu, muda tu si mrefu anaanza kunuka. Ndio maana mtu mwingine anasema siwezi kuanza kusali hapo kwako mchungaji kwa sababu jumuiya yangu hawatanizika. Sikiliza, wasipokuzika waache unuke kwenye hiyo nyumba, waone kama hawatakuzika. Watu wanaogopa vitu ambavyo sio vya msingi, yani ambavyo ni vya kipuuzi, watu ndio wanavyogopa. Unaogopa watu wasikuzike? Waache wasikuzike. Afu kwa Shetani huwa anawapa watu maneno ambayo uelewi hata yametoka wapi. Eti unajua tukiwa tunahudhuria, usije hapa kanisani ili tukuzike vizuri. Acha huo ujinga. Njoo hapa kanisani kwa sababu Mungu anakutaka. Usije hapa eti watajua kunizika. Na bahati nzuri sisi ni wachache, yamkini hata fedha ni chache sana tunazoweza kukusaidia. Kwa usije hapa kama chama cha nini cha vikoba. Hapana. Hapana. Njoo hapa uje umsikie Mungu nini anachotaka kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa lazima uwe makini sana kumuitikia Mungu. Kama hautajua ishara kwamba wakati huu Mungu yuko kwenye matoleo, wakati wenzako wanatoa ili Mungu akutane nao, wewe utakuwa adui amekuingizia maneno fulani. Unajua tunatoa, mchungaji anakula, tunatoa hizi hela zinaenda wapi? Kwa hiyo unashangaa mtu anapitwa hivyo hivyo. Wakati ambao Mungu yupo, ishara yake anaionyesha na anataka mumgeukie kwenye prayer, wewe unashangaa uko busy, hauna time na prayer. Kumbe Mungu amejificha kwenye hizo prayer, na katika hizo prayer ndiye anataka kukutana na wewe. Wewe katika huo wakati, kwa sababu umeshindwa kutambua ishara, wewe ndio mtu wa misere. Ili siku moja uje ukutane naye Mungu amtakuja kwamba ni mimi uliyenikimbia kwenye prayer. Kwa ishara zinatusaidia kujua Mungu yuko wapi. Sikiliza, Mungu hayupo kila sehemu kwa ajili yako, si sawa eh? Ila Mungu yupo kila sehemu. Mungu hayupo kila sehemu kwa ajili yako, ila Mungu yupo kila. Narudia tena, Mungu hayupo kila sehemu kwa ajili yako, ila Mungu yupo kila.
12 mstari wa 26 Yohana anasema pale nitakapokuwepo ndipo na mtumishi wangu atakapo. Sasa hawezi ukafunuliwa ishara za kiroho na baadhi ya vitu vingine Mungu akakutendea kama unapishana na ishara zake. Kuna wakati anajifunua katika ishara ya prayer na ulitakiwa uwepo katika prayer, umeshindwa kuwepo. Unakuja kuwepo wakati mwingine, au mtu anakuja anatoa wakati mwingine. Sikiliza, kuna wakati mwingine huwa mnatoaga hela, huwa hamtoi sadaka. Narudia, na wewe unayenisikiliza somewhere kokote kule, kuna wakati mwingine unapeleka kwenye madhabahu yako, unapeleka hela, upeleki sadaka. Narudia tena, kuna wakati mwingine huwa hautoagi sadaka, unatoa hela. Narudia tena, kuna wakati mwingine huwa haupelekagi sadaka kwenye madhabahu, huwa unapelekaga hela. Hela hazina liwachi, hela fedha hazina matokeo, ila sadaka ina matokeo, kwa sababu sadaka ni mwaliko wa kimungu anaomwita mtu, anaomwita mwanadamu ili Mungu apate kuzungumza naye. Sasa ndo hivyo, kama utashindwa kujua ishara mahali ambapo Mungu yupo na anataka urespondi, wewe unaposhindwa kurespondi katika yale maeneo, maana yake unakuwa unapishana na Mungu. Unanielewa? Unanielewa? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, nadhani ule mstari wa 25. Tumalizie hilo andiko. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 na mstari ule wa 13. Anasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mmojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda na mstari wa 26 anasema ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo na nadhiri zako uvitwae uende mahali atakapopachagua Bwana. Kwa nini anasisitiza maneno haya? Kwa nini anasisitiza maneno haya? Maana yake anaonesha kwamba sadaka yoyote ili iwe na matokeo lazima ipelekwe mahali ambapo Mungu anasema mahali atakapopachagua aliketishe jina lake. Kwa lugha nyingine nyepesi ni mahali Mungu alipo. Kwa lugha nyingine nyepesi ni katika mazingira yenye uwepo wa Mungu. Sasa kama unashindwa kuelewa ishara na ukashindwa kuzigeukia ishara zinazoweza kukuonesha hapa Mungu yupo, I have to offer, hapa nitoe, hapa Mungu yupo, niende nikaombe, hapa Mungu yupo, acha nimsifu Mungu. Ndio maana kuna watu wengine unashangaa tunasifu, Roho anatushukia, yeye alikuwa anashangaa. Kwa nini? Maana yake wakati wa kuelewa na kutambua ishara, yeye alikuwa anafanya vitu vingine. Kwa mwisho wa siku Mungu anahudumia watu kwenye praise, Mungu anahudumia watu kwenye prayer, Mungu anahudumia watu kwenye matoleo. Yeye hayupo kwenye hao maeneo. Kuna wazururaji wengi sana ulimwengu wa roho walio ndani ya makanisa, na wanafika point wakati mwingine ya kukata tamaa kwamba Mungu hayupo, mbona anitendee? Wewe tu ndio hujakaa alipo Yesu ili apate kukutendea. Sema amen. Sema amen. Sema amen.